Bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Na hilo basi kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Mtwapa kule Mombasa, ambapo basi kuna mwanadada mmoja aliamua hivi kwamba jamaa mmoja wa hapa alipigwa na butwaa Kipusa alipomkabili kuhusu ahadi alizomwahidi walipokuwa wakichumbiana. Naam. Unajua kuna watu ambao wafika mahali tunakuwa na wanasiasa. Sijui kuna mmoja mmoja alisema wanapenda uongo, mwingine akasema sijui. Naam, unafika mahali unaahidi mtu vitu zenye hata mwenyewe anajua kwamba hii ati nitakununulia ndege, hata baiskeli una. Unamwambia nitakujengea mansion na hata shamba huna za hiyo na kadhalika. Kwa hivyo mwanadada anaangalia naona huyu, ai, nitakupeleka London na hata Nairobi yenyewe haijawahi fikishwa, uko Kenya. Kwa hivyo ukiangalia unaona dada akamwambia wewe nini? Wacha kunidanganya. Si niambie tu kweli mwanaume. Kuwa mwanaume sema ukweli. Mbona unanidanganya? Mbona useme uongo? Kwa hivyo akamkabili mchumba wake. Sasa sijui kuna wale wanasema wanapenda kudanganywa ndio angalau waingizwe boksi. Lakini basi naye akamwambia niambie tu kweli. Wasemaje nawe? Lakini ni tabia chwara kudanganya tu mtu peupe, peupe. Ah! Wacha kudanganya. Naam, ni vivyo hivyo tu pia wanasiasa huwa wanadanganya tu peupe wakijua kwamba hawatafanya, na wanadanganya tu. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa wale ambao ni wachumba kudanganyana, kwa wale ambao ni viongozi wetu kudanganya, tunadanganya tu mtu vizuri. Anakufanyia kila ambacho anataka kufanyia, unamdanganya nitakuajiri kazi, kumbe hakuna. Hiyo ni tabia mbaya. Kwako wewe ambao una tabia kama hiyo, nakwambia tabia chwara, achana nayo. Kudanganya tu mtu wa watu si fair, si fair. Anyway, kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapa nitaka VMM hapa, ukipenda Victor Mandala. Na hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii, ukiambia sign in na Gmail account yako na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, then subscribe. Then weka comment yako pale. God bless you.